Yes, kwa majina naitwa Kelvin Shaban Heri, ni CEO wa Fountain Gate Sports ambao tunashughulika na ukuzaji na uendelezaji wa vipaji vya vijana, lakini pia tuna timu zetu kadhaa ambazo zinashiriki mashindano makubwa ya nchi hii, ligi kuu ya wanaume, timu yetu ya Singida Fountain Gate, pamoja na ligi kuu ya wanawake kwa maana Fountain Gate Princess, timu yetu ya mabinti. Lakini sambamba na hiyo, maanake tuna program mbalimbali za vijana. Leo tumehitaji kuzungumza na kuujuza umma wa Watanzania hasa kuhusiana na mashindano yetu makubwa ya Wisdom International Tournament ambayo yamekuwa yanafanyika kila mwaka, na hii sasa ni edition ya 4 ya mashindano hayo ambayo ni mashindano ya vijana, mashindano ambayo yamekuwa yanatoa fursa kwa vijana mbalimbali wa umri wa kuanzia miaka 7 mpaka miaka 20. Na dhamira kubwa ya mashindano haya kama ambavyo imekuwa kila mwaka basi ni kutengeneza platform kwa vijana kuweza kupata jukwaa la kuonyesha vipaji vyao. Kwanza ni namna nzuri ya kuweza kuwapa mashindano kucheza, lakini pia kutengeneza fursa kwa vijana hawa, kwa sababu kupitia mashindano yetu huwa mara kadhaa tunakuwa na sports management companies mbalimbali, lakini pia tunakuwa na watu mbalimbali ambao wanajihusisha na usimamizi wa wachezaji. Kwa hiyo hii huwa inatutengenezea fursa kwa vijana wetu wa kike lakini pia wa kiume katika mashindano haya. Kwa hivyo kwa mwaka huu 2024 tena mashindano haya yamekuja yakiwa yameboreshwa sana. Mashindano yatafanyika kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 6 pale Dodoma, makao makuu ya nchi, ambapo tutaenda kufanya mashindano hayo kwa muda wa siku 7. Na mashindano kama nilivyosema kuanzia tarehe 15 mpaka 22 basi yataenda kupigwa kwa umri wa miaka 17 mpaka miaka 20. Lakini tarehe 20 mpaka 22 ndani ya siku hizo hizo 7 basi tutahusisha pia hizo kategori nyingine za miaka 7 mpaka 15. Lakini habari njema ni kwamba kama mashindano yalivyo ni Wisdom International Tournament, basi mwaka huu tumepata hiyo ladha ya kuwa na timu za kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna wenzetu wa kutoka Uganda ambao wanakuja kushiriki na timu nyingine kutoka Kenya ambazo zinakuja kushiriki. Sasa nizungumze kuhusiana na hawa wa Uganda ambao tayari wameconfirm kushiriki moja kwa moja katika mashindano. Tunao wenzetu Amus College ya kutoka pale Uganda. Kama mtakumbuka, Amus walikuwepo katika mashindano ya mwaka jana ya CAF ya mabinti ambayo yalifanyika hapa katika uwanja wa Chamazi. Lakini sasa kwa namna ya kipekee Amus wanakuja na timu zao za vijana ambazo zinakuja kushiriki tournament. Amus wana shule pia. Kwa hiyo utaona kwamba ni fursa kwa vijana ambao wanakuja kwenye tournament na wakafanya vizuri, pengine yaweza kuwa ni fursa nzuri kwao ya kupata opportunity ya kuendelezwa masomo pamoja na vipaji vyao. Lakini sambamba na Amus pia tutakuwa na ugeni wa kutoka kwa wenzetu wa S-Team Academy ya kutoka Uganda pia. Kwa hiyo tayari watu hawa wameconfirm na wako katika maandalizi ya mwisho kuweza kuhudhuria. Na kama nilivyosema awali, pia hii ni platform. Kwa sababu ni platform, pia tumeweza kualika mawakala mbalimbali pamoja na vituo mbalimbali ambavyo tuna ushirikiano navyo. Tutakumbuka tunaye ndugu yetu Frank Peterson ambaye yeye anatokea Denmark, anajihusisha na masuala ya kuweza kutambua vipaji hasa vya magolikipa. Kwa hiyo atakuwepo katika mashindano yetu kuweza kutazama vipaji, lakini sambamba naye pia tutakuwa na ndugu zetu kutoka Sekhukhune ya kule South Africa. Mtakumbuka tuliingia nao makubaliano siku sio nyingi. Na zaidi ya yote basi tumewaalika pia na wale ambao wanasimamia mchezo wa mpira miguu kwa hapa Tanzania, kwa maana ya idara ya ufundi ya TFF pia nayo tumeweza kuialika na management mbalimbali za hapa ndani, Shadaka na wengine kama hao. Kwa hiyo dhamira yetu kubwa ni kuona namna gani ambavyo tunaenda kuboresha mpira wa Tanzania, lakini zaidi kuweza kuwapa fursa vijana. Niwakumbushe kwamba mashindano yetu sio tu mashindano, lakini huwa ndani ya tournament kuna vitu kadhaa ambavyo tunavifanya. Pamoja na mpira unachezwa, lakini pia tunatengeneza namna ambavyo tutakuwa tunatoa semina kwa makocha pamoja na management ambao watakuwa wamefika kwenye mashindano kuweza kujifunza masuala ya sheria, kujifunza masuala ya sports management ambayo yanawasaidia kwenye ukuaji, na hii itakuja kuisaidia sana nchi yetu ya Tanzania hapo Baadaye. Kwa hiyo tukasema kwamba tutumie wasaa huu mzuri kuweza kuwajulisha umma wa Tanzania kwamba tumejiandaa kuwakaribisha wageni wetu mbalimbali, lakini sasa kwa vilabu ambavyo viko ndani ya Tanzania, kwa sababu ni fursa tunataka kuitoa kwa vijana wasiopungua 1500, basi bado milango iko wazi kwa yule ambaye anaona ana timu yake ambayo inaweza kushiriki mashindano haya, basi tunawaalika. Masharti ni masharti ya kawaida ambayo timu yoyote inaweza, lakini hivi karibuni tutasema jambo kubwa la kuhusiana na mashindano haya. Kuna ndugu zetu ambao tutaenda kufanya nao makubaliano ya almost miaka 3, watakuwa wanasimamia mashindano haya. Kwa hiyo hiyo tuseme stay tuned, lakini kwa sasa tuseme kwamba fursa hii sasa ni iko wazi na tayari kuna vilabu vingi vya nje ambavyo vinataka kushiriki. Pia tutatangaza za kuhusiana na Kenya na kuna possibility tukapata timu kutoka South Africa pamoja na Zambia.
Sawa, kwa hapa Tanzania pengine ni timu ngapi ambazo zitashiriki? Na tunafahamu unaposema mashindano ya vijana huwa lengo ni kuwaendeleza development, lakini je, kwenye mashindano haya patakuwa
Ya ndani ya Tanzania au niseme mashindano kwa ujumla, tunategemea tuwe na vituo visivyopungua 70, kwa maana ya timu zisizopungua 70. Katika kila category at least tuwe na timu 10, lakini tuna under 7, tuna under 9, under 11, under 13, under 15, under 17, under 20. Kwa hiyo utaona kwamba ni timu ambazo hazitopungua 70. Lakini sambamba na hiyo umezungumza masuala ya zawadi. Najua katika umri huu kwanza uwaga ni motisha kwao kupata fursa ya kucheza, lakini hiyo hatuishii hapo. Kwa sababu tunajua hivi vituo vinapaswa kuendelezwa na kukuzwa, basi tunatazama namna ambayo kila ambaye atakanyaga Dodoma asiondoke mikono mitupu. Hiyo ni moja katika kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kama haitoshi, pia tunaenda kuwatunuku wale ambao watakuwa wamefanya vizuri na zawadi zitakuwa nono kweli kweli. Kama nilivyosema, hivi karibuni tutaenda kusema mtu ambaye tuna partner naye katika mashindano haya. Kwa sababu hiyo basi hili la zawadi niliweke kando mpaka wakati huo, lakini kutakuwa na zawadi nono hasa mwaka huu katika edition ya 4 ambayo tumepanga kuifanya kitofauti. Utakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita tulikuwa pale Egypt katika kutazama mashindano, tukaona wenzetu ambavyo wana approach mashindano, tumepata darasa kubwa sana, lakini pia tukaona umuhimu wa kuweka motisha katika mashindano haya. Kwa hatutaiache iende hivi hivi, kuanzia kwenye Wisdom mpaka kwenye Gates International Tournament. Tutakuwa na zawadi nono sana msimu huu.